Mambo vipi Afrika Mashariki na Kati? Naamini kabisa utakuwa upo salama, na Dizo Click ndo jina langu, na Instagram napatikana kwa jina la Dizo Click, Facebook Dizo Click, ulimwengu wa Twitter pia ni Dizo Click. Ndani ya Imeisha tunaangalia yale ambayo yametokea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Novemba 20 ilichezwa michezo mitatu kwenye viwanja vitatu na matokeo yake kama ambavyo iliweza kusikia na kuona jinsi mambo ambavyo yalikuwa, na gumzo kubwa sana alikuwa ni kuhusiana na mchezo ule uliowakutanisha Namungo na Yanga ambao ulichezwa uwanja wa Ilulu kule Lindi, na matokeo kuwa sare ya kufungana bao 1-1 kwa hawa vigogo wawili, ambapo kila wanapokutana mambo huwa yanakuwa magumu kweli kweli, na huwa unakuwa ni mchezo huwa ni ushindani mkubwa. Na kuna maoni kadhaa kutoka kwa Yanga wenyewe ambao wao wameweza kutoa tamko kuhusiana na ishu zima ya penati, na pia wachambuzi wakubwa na wa Afrika Mashariki na Kati kuhusiana na suala lile. Lakini nikukumbushe tu kuhusiana na matokeo ya Novemba 20, na leo ikiwa ni Novemba 21, kwenye mechi ambazo zilichezwa siku ya Novemba 20. Mchezo wa kwanza kabisa ambao ulichezwa Novemba 20 ulikuwa ni kati ya Mbeya City versus Mtibwa Sugar, ambapo baada ya dakika 90 ubao wa uwanja wa Sokoine ulisoma Mbeya City 3 Mtibwa Sugar 1. Mtibwa Sugar imepoteza pointi 3 mbele ya Mbeya City, ambapo mabao yalifungwa na Luzio, ilikuwa ni dakika ya 45, Juma alifunga bao dakika ya 60 na bao lingine lilifungwa na Selemani dakika ya 85 kwa Mbeya City, huku Mtibwa Sugar wao wakipata bao kupitia kwa Kihimbwa, ilikuwa ni bao la mkwaju wa penati dakika ya 82. Na mchezo mwingine ulikuwa ni Kagera Sugar dhidi ya Geita Gold, ambapo baada ya dakika 90 uwanja wa Kaitaba ulisoma Kagera Sugar 1 na 2 Geita Gold, na mabao yalifungwa na Mbaraka Yusufu dakika ya 11, huyu ni wa Kagera Sugar, na kwa Geita Gold ni George Mpole yalifunga mabao yote mawili dakika ya kwanza na dakika ya 35. Ile bao linaingia kwenye rekodi ya bao la mapema zaidi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiachana na lile bao ambalo alianza kufunga Vitali Simayanga mbele ya KMC, ilikuwa ni dakika ya 3. Sasa tunaona kwamba Geita Gold wao wamepata ushindi wa mara ya kwanza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kupata pointi 3 mbele ya Kagera Sugar kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Kaitaba. Na pia kwenye mchezo wa tatu ulikuwa ni ule Namungo versus Yanga, ambapo baada ya dakika 90 ubao wa uwanja wa Ilulu Lindi ulisoma Namungo 1 na Yanga 1. Kumbuka kwamba ni mabao la Namungo lilifungwa na Obrey Chirwa, ilikuwa ni dakika ya 53, na bao la Yanga lilifungwa na Saido Ntibazonkiza, ilikuwa ni dakika ya 82 kwa mkwaju wa penati. Kwa maana hiyo, kwa mechi ambazo zilichezwa Novemba 20 zilishuhudiwa penati mbili zikifungwa dakika ya 82. Mtibwa Sugar walifunga penati dakika ya 82 kupitia kwa Kihimbwa, na Yanga walifunga penati dakika ya 82 kupitia kwa Saido Ntibazonkiza. Na gumzo kubwa sana ukiachana na matokeo haya, kwa sababu ni timu mbili ambazo ziliweza kushinda siku ya Novemba 20. Mbeya City wao walishinda mabao 3 na Geita Gold ushindi wao wa kwanza walipata wa mabao 2. Na gumzo kubwa lilikuwa ni kuhusiana na ile issue ya penati ambayo ilitolewa kwa Yanga, huku na Namungo pia wao wakionekana kwamba wachezaji waliweza kulalamika kwamba walikuwa wanadai penati, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Na ikumbuka kwamba mchezo uliweza kushuhudia mwamuzi akitoa kadi nyekundu moja kwa mchezaji wa Namungo, na kadi ya njano pia ilitoka kwa Jacobo Masawe. Huyu alipewa kadi ya njano na Abel William ambaye alikuwa ni mwamuzi wa mchezo kutoka Arusha. Kwa hiyo mwamuzi Abel William Huyu ndo alikuwa ni mwamuzi wa mchezo. Sasa tukianza na tamko la Yanga wenyewe kupitia kwa ofisa habari wa Yanga Haji Manara, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika kifupi tu na kuweka video ya Yanga na Namungo ambao walicheza msimu uliopita. Video hiyo alisindikiza na maneno mengi, lakini aliandika kwamba mkishachukua visenti huko mnaropokwa tu mitandaoni. Akaandika mkishachukua visenti huko mnaropokwa tu mitandaoni. Akaandika pia, wana Yanga msifadhaishwe na watu ambao chochote cha Yanga ni kibaya. Tu focus katika mechi ijayo ya ligi. Wana Yanga msifadhaishwe na watu ambao chochote cha Yanga ni kibaya. Tu focus katika mechi ijayo ya ligi. Na mwamuzi Abel William amekuwa gumzo kutokana na kuweza kuamua mchezo wa jana. Lakini pia mchambuzi mwingine mkubwa Afrika Mashariki na Kati, Shaffih Dauda, yeye aliweka caption na video kidogo kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusindikiza tu na maneno haya mafupi tu ya mchongo bila kupepesa, nakaribisha maoni yenu pia wadau. Ya mchongo bila kupepesa, nakaribisha maoni yenu pia wadau. Na Mkazuzu pia yeye alitweet, aliandika kwamba makosa ya wazi wazi ya waamuzi yapaswa yajadiliwe ili kuusaidia mpira wetu, kwa sababu yamekuwa yakijirudia na kuziumiza timu. Hakuna timu haijawahi umizwa. Shida iliyopo ni mnufaika kuhalalisha tukio kwa sababu alishaumizwa au mpinzani alishanufaika huko nyuma. Hii ilikuwa ni tweet ya Mkazuzu TZ, huyu mchambuzi wa masuala ya michezo pia. Mwandishi mkongwe Afrika Mashariki na Kati Saleh Jembe, yeye aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Saleh Jembe Fact, alianza namna hii. Video kutoka Azam Sports 2, aliweka caption yenye video, aliweka caption ya video picha ambapo kaandika video kutoka Azam Sports inaonesha bila kupindisha, hii haikuwa penalty na mwamuzi kafanya na kushauri. Mpira wetu wa Tanzania hauwezi kujengwa na kushauri. Mpira wetu wa Tanzania hauwezi kujengwa na kutetea hata makosa ya kipuuzi ya waamuzi. Mimi siamini Yanga wanakosa, lakini mwamuzi kafanya upuuzi. Na hizi ni sehemu ya matokeo yanayozifanya timu lakini mwamuzi kafanya upuuzi. Na hizi ni sehemu ya matokeo yanayozifanya timu zetu kuwa bora na yanayozikwamisha timu zetu kuwa bora na hasa kimataifa. Kama una maoni sawa au tofauti, wekeni ujumbe. Kwa hiyo Saleh Jembe anasema kwamba bila kupindisha haikuwa penati na mwamuzi kafanya. Kwa hiyo mwamuzi amepewa zigo la lawama. Yote kwa yote ni soka letu la kibongo bongo. Tunaona kwamba ligi inazidi kushika kasi, ambapo sare ya Namungo ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Yanga imeweza kuwafanya wazidi kubaki kwenye ile rekodi yao ya kushindwa kupata ushindi kwenye mechi ambazo wamecheza, kwa sababu misimu miwili sasa wakiwa wamekutana kwenye mechi 4 hawakuweza kufungana, na mchezo wa jana uliweza kukamilisha mchezo wao wa tano kwa kuweza kukutana uwanjani bila mbabe kupatikana. Kwa hiyo kwenye mechi zao zote ambazo wamekuwa wakikutana Namungo na Yanga, ngoma imekuwa ni 1-1 au 2-2. Mwendo wa sare sare umeweza kuendelea kwa hawa Yanga na Namungo. Kwa hiyo tusubiri na tuone ni namna gani ambavyo wadau wataweza kuzungumza na ni tamko gani ambalo litatolewa kutoka kwa TFF kuhusiana na swala zima la waamuzi. Na Jambo la msingi sana ni kuona namna gani waamuzi wataweza kuzingatia sheria 17, kwa sababu bado soka linaendelea na bado ligi ni mbichi, bado mzunguko wa kwanza haujakamilika ili kuja ule mzunguko wa pili, na saizi tupo kwenye raundi ya 6, tunaelekea raundi ya 7. Kwa hiyo jambo la msingi sana kwa waamuzi ambalo na mimi ningependa kuwashauri ni kuweza kufuata zile sheria 17 za soka, kwa sababu maumivu kwa timu zetu yamekuwa ni makubwa, na ili kuweza kuendelea kwa mpira ni kuweza kupata yale matokeo chanya kwa timu zote mbili, kwamba timu A ikapata yale matokeo yanayostahili na timu B pia ikapata matokeo yanayostahili. Ni leo ndani ya Imeisha ndicho ambacho tuweza kujadili Novemba 21 mwaka 2021. Na tukumbuke kwamba leo pia kuna mechi ambazo zitaendelea kuchezwa, na moja ya mechi ambayo inasubiriwa kwa shauku kubwa ni ile mechi ya Azam dhidi ya KMC. KMC leo watawakaribisha Azam uwanja wa Uhuru. Mchezo utachezwa saa 10 kamili. Dizo Click Instagram, Facebook Dizo Click na Twitter pia ni Dizo Click. Asante.